Mimi naitwa Abubakar Amana. Mimi ni mweka hazina wa Lamu Foundation. Tuko hapa leo kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuweza kuwa na busara na kusikiliza matakwa ya wananchi kwa yote aliyoyafanya. Kitu cha pili, nataka kuwaomba vijana zetu ambao walijitokeza wakaingia barabarani na wakaomba walioyaomba, watoe muda, watoe nafasi, wampe nafasi rais atekeleze yale matakwa yao waliokuwa, yani matakwa yetu sote, si matakwa yao peke yao. Sisi kama wazee wao tukubaliana na matakwa yao walioyataka, na kitu tunachowaomba kama wazee wawe na subra, wawe na utuvu, ili tumpe nafasi rais atekeleze yale ambayo kwamba tunataka yatekelezwe. Tusimbabaishe, tumpe muda kidogo. Kuna mambo mengine yenda kisheria, kuna mambo mengine hayako mkononi mwake yeye, hawezi kuinuka tu yeye kulifanya jambo, pengine mpaka lipitie bungeni, mpaka iangaliwe katiba ya 80. Kwa hivyo maombi yangu kwa hawa Gen Z, Gen Z ni vijana zetu, ni sisi, na yale wanayoyaomba sisi tuko na wao, lakini maombi yangu kwao wawe na subra. Kitu cha pili, Ali Hassan Joho, kiti hiki umekipata, hukukipata kama wewe Ali Hassan Joho, bali ni wananchi wa pwani hii ya Kenya ndio wamezojitokeza kukuombea nafasi hii kwa rais. Kwa hivyo uangalie kwa jicho la rehma hawa watu waliopropose wewe upewe nafasi hii. Kwa hivyo ni fakhri kwetu sisi bali ya watu wa Mombasa na pwani mzima kwa jumla. Na kumwomba Mwenyezi Mungu, unajua hakuna kitu kikubwa katika nchi kinachohitajika kama amani na utuvu na usalama. Bila ya amani, bila ya utuvu, bila ya usalama, haya yote yatakwenda na maji, yatakuwa hayana maana. Tukianza kuharibu, tukianza kuvuruga, hakuna kitu kitakuwa. Tumeomba na tuendelee kuomba tuyatakayo, na tuweke demand zetu kwa njia mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atayajalia yakubalike, na hii nchi Mungu ailinde, iwe katika salama, iwe katika amani. Mungu atupe muongozo mwema, na hao waliochaguliwa inshallah waipeleke hii nchi salama salmin. Wa bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mama Hawa Simai Tora. Mimi ni mkazi wa Kisauni wa Nyali, na mimi ni mkereketwa. Mimi ni Mbajuni asli, babangu na mamangu wa kutoka Kiunga. Mimi naishi Mombasa na mimi ni mkereketwa wa kisiasa. Kulingana na hizi grassroots election, mimi nawania kiti cha Vice Chair Nyali Sub County. Kama Mbajuni naungana na wazee wangu hapa wa Kibajuni kwa sababu ya kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Samoei Ruto kwa kumchagua kaka yetu Hassan Ali Joho. Na Hassan Ali Joho kwa ukakamavu wake na juhudi zake ndio akatupata sisi wafuasi wengi kutoka Mombasa. Na sisi wafuasi wengi ndio tuliosababisha hii nafasi yeye kuipata. Ndio maana leo tumesimama sisi wafuasi wake kumpongeza na kufurahia huu wadhifa aliyoupata. Kwa hivyo mimi niko hapa kwa niaba ya wamama wote wa Coast nzima kumpongeza na kufurahia kiti chake alichokipata. Shukran wa jazakumullahu khair.